Fuatilie taarifa ya mshukiwa wa mauaji ambaye aliuawa mikononi mwa wananchi. Ni kwamba mshukiwa huyo wa mauaji ya zaidi ya watoto 10, Masten Wanjala, aliaga dunia leo asubuhi baada ya kufumaniwa na umati na kupigwa hadi kufariki katika kijiji cha Mukhweya, kaunti ya Bungoma. Masten aliyetoweka kutoka mikononi mwa polisi Jumanne wiki hii alionekana kilomita 1 kutoka nyumbani kwao asubuhi, na kama anavyoarifu Laura Otieno, maafisa waliotiwa nguvuni kwa madai ya kumsaidia Masten kutoroka wameachiliwa kwa dhamana.
Wakazi wa kijiji cha Mukhweya, kaunti ya Bungoma, hii leo waliamkia madhila si haba. Mshukiwa mkuu katika mauaji ya watoto 13 katika kaunti mbalimbali akionekana kijijini saa 12 asubuhi, siku 3 baada ya habari za kutoweka kwake kutoka korokoro za kituo cha polisi cha Jogoo Road, kaunti ya Nairobi. Masten alitambuliwa na wafanyabiashara waliorauka kazini katika soko la Chwele.
Nilikuwa napeleka wanafunzi shuleni, alafu nikakutana na huyu kijana karibu na shule anatembea, alikuwa anatembelea kando ya shule, nini, kando ya barabara. Sasa vile nilimuona mbele nika identify, nikaanza kumchungulia, nikasema huyu mwenye anakuja mbele sana anafanana na Masten. Na hao watoto wenye nilikuwa nimebeba alikuwa anakuja anakaa nao pia wakamtambua, wakasema ah, huyo ni Masten.
Nikamuita jina Masten. Akakataa sasa. Sasa vile nilimuita akapenduka kwa friends. Alafu sasa mimi nikaacha chapo nikamfuata mbio, akaenda kwa mzee mwenye alikufa hapa, anaenda kama mwenye anakojoa lakini akojoi. Katoka mbio akakuja tu. Sasa mimi nikafuata tu mbio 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 tu. Sasa penye anafika anaruka tu waya anakuja. Sasa ndio sasa akaingia hapa ndani.
Wakazi wa nyumba hii walikuwa nje wakati Masten alitorokea nyumbani mwao.
Tukaanza kutafuta sasa. Tukaangalia kwa jikoni, tukaangalia kule kwa bafu huko. Alafu nikakumbuka hii bafu yangu madirisha ni wazi. Nikarudi ndani. Nilipofungua tu mlango hivi, alikuwa amekaa hivi. Aliponiona mimi nami nikashtuka, nikaona si ni yeye ndiye namuona kwa TV. Nikakimbia. Yeye naye alikuwa amenifuata.
Kila siku kwa siku 7 zijazo kabla ya kesi kuendelea. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.